Shule mingi nimezisaidia. Mkoyani kuna wakati ilikuwa inachomwa, I went there nika rescue shule. Kuna shule ilikuwa hapa St. Anne's Primary Boarding Girls. Nilienda huko kama shule inaanguka, haikuongelewa. Nimekuwa Mtao, Mtao kama inaanguka, nimeisaidia, haikuongelewa. Imefika Burendwa, sasa wanaanza kuleta ndani siasa. Ningehimiza wanasiasa, tafadhali, maneno ya masomo, maneno ya masomo, masomo ya wanafunzi, watoto wetu wenye tumezaa, tafadhali tuweke politics out of everything. Tafadhali, siasa itafika wakati wake, wacha tufanye siasa. Mwalimu alisema nilienda na goons. Hapa kwenye niko ndio wazazi, baadhi ya wazazi wenye tulikuwa Burendwa Primary School. Nilienda ni kwa sababu nilikuwa na hizo barua tatu. Nikasema watoto waende walete wazazi. Watoto wa ground, hakuna mtu aliguza mwalimu. Mwalimu wacha alete propaganda yake, lakini Kenya of today wataona hizo clips zote venye kulikuwa. Mimi sio mwenda wazimu mwenye naweza fanya kitendo hicho. Walimu wananijua kwa kazi mzuri, na mimi hakuna siku nimedhulumu mwalimu yeyote. Lakini ninauliza TSC, kwa nini mwalimu apewe transfers three letters na amekataa kuenda? Ni nini haswa education office mumefanya? Walimu wa KNUT, representatives wa teachers, mlikuja kwa shule. Hakuna kitu kutoka last year mmewahi fanya chochote. Mimi kama kiongozi, representative wa watu wangu, ni lazima niwatetee. Hawajakuwa na mtu mwingine wa kuwatetea, kwa sababu nimejaribu juhudi zote kufikia ofisi zote. Kwa hivyo, hakuna makosa yenye nilifanya. Parents are supposed and they can do protest for something they feel it's bad. So what we did, hakuna contrary under the Constitution of Kenya, we didn't break any law. Kama mwalimu ana feel mtu alimdhulumu, sababu it was in broad light day, watu wote walikuwa. Hii sio mara ya kwanza mwalimu kutoa manguo. Matundu Primary alitoa. Kwa ofisi ya DCI alianza kutoa manguo. So hii vitu yote iko, wakati alikuwa anafanya hii vitu yote, sisi wote tulikuwa, walimu wako. Ni vile tu walimu wanaweza ogopa kuattest kwa mwalimu mwenzao.
My brother Julius Shemi Alukwe, the deputy head teacher of Burendwa Primary School, called me. "My brother, I am under attack. I am under attack. There is an MCA of this area called Gladys Mukongolo who has come, sorry, who has come to the school. She has entered the headmaster's office. I don't know what they have conversed from that office. She started shouting in the staff room that there is a teacher here by the name Shemi Julius who has been transferred here and has refused to move. Today he must go. Today he must go." Shortly, a bell was rung. Pupils assembled at the parade. They were addressed by the member of County Assembly, Gladys Mukongolo, sending the learners home for parents to come and assist her in chasing away the deputy head teacher, Julius Shemi of Burendwa Primary School. I took an initiative of calling the DCI Malinya by the name Hillary. And Hillary told me, "I am away, but I am sending officers of Musoli to rush to that school." The police station of Musoli is 50 meters from Burendwa Primary School. Within a minute, they were already in the school. And they have confirmed to me, when they entered the school, they found my brother Julius Shemi in the staff room Crying and half naked, surrounded by very many people, including the area chief, Mr. Habuchi, and the area MCA, Gladys Mukongolo. Mr. Kipsang, OCS of Musoli Patrol Post, he told me he saw it and dispersed the crowd to rescue my brother.
Timu ya Shiemi nataka waangalie kuanzia wakati aliingia Burendwa, mjue communication zote zimekuwa kwa wakina nani, hao leaders ni nani wenye wanamsaidia kusurvive. Mwalimu kukaa a full term earning salary tax from common mwananchi, wale wamama wanalima kwa mashamba, alafu yeye hafunzi, anafanya masarakasi, alafu wakati nimeenda they want to crucify me.
na hafunzi, No way.
Wacha wani crucify, but let me save the school and the image of Burendwa Primary and Secondary School.
Treatment. So as we talk, there are drugs he's taking. Yesterday, we were at the sub-county hospital Shibwe for further assessment, and the doctor in Shibwe Sub-County Hospital agreed that actually he was injured during the attack by the area MCA of Burendwa area, Gladys Mukongolo, and her goons, her hired goons. So my brother, as we talk, he is on treatment, he is resting as we
Na sisi tumechoka na huyo deputy. Si mara ya kwanza deputy akifanya visanga kwa shule. Sisi tumeongea mara mingi, tumelalamika kila mahali. Sisi siku ya leo tunasimama hapa tukisema kwa umoja, hatutaki huyo deputy. Yeye aende. Aende. Aende kabisa, hatumtaki kwa hiyo shule. Siku ingine imekuwa amepigana na headmaster kwa shule hata mbele ya Mheshimiwa Shinali. Sisi hiyo mambo yake hatutaki, tumechoka, na hata tunaomba TSC kama wanampea barua na wanajua yeye ni mwenda wazimu kukuja kuvuruga shule yetu, hatutaki.
Na tangu apewe hiyo promotion, mwalimu amekuwa very arrogant na hakuna siku amewahi kubali kwenda transfer. Tumemkalisha wenzetu, tumemkalisha, tumeongea na yeye, hataki kuenda. Na visirani ambazo anafanya kwa hii shule ni maajabu. Nyinyi mko mbali, munasikia maneno yenye hamuoni. Mimi naona nikiamka asubuhi, nikiangalia mbele, naangalia kwa shule yangu. Mwalimu Shiemi wakati anaingia kwa shule, anahakikisha amekuja mapema, amevaa smart, anaanza tu kuzunguka kwa compound yote na simu kwa masikio. Anaenda anakaa kwa mandizi. Baadaye anazunguka, anasimama huko nyuma kwa choo. Masaa 2 anaenda mahali soja yuko, anakaa hapo masaa 3. Ukikuja kwa barabara huku juu, ako kwa barabara anazunguka tu Musoli School, Musoli School. Hakika tuko hata na soko ya Musoli yenye iko karibu na shule. Huyu mwalimu hata wafanyi biashara wa Musoli wanajua yeye ni mchuuzi wa ng'ombe, huwa anauza ng'ombe Musoli. Hata hana shughuli na masomo, na akitoka huko ana time wakati wa chai. Yeye ndio wa kwanza kuchota chai, anakunywa. Akishakunywa, anajipa shughuli. Either anaingilia hapa kwa high school, ako na rafiki yake ambaye ni deputy head teacher wa secondary ya Burendwa, ni mandugu. Anaenda kukaa hapo polepole, akiangalia lunch time. Lunch time ako kwa ofisi. Yeye ndio wa kwanza kupakua chakula. Hakika sisi kama wazazi tuko na shida. Mimi siwezi nikawaficha. Hata tuko na huzuni. Last year, tangu huyu mwalimu apewe transfers mara mbili akikataa kuenda, mwalimu amefanya vituko. Akiwaza tu leo wacha niende na baisikeli, anazunguka tu kwa madarasa tu, akisumbua masomo, akisumbua wanafunzi wote, wanapeleka attention yote kwake. Mara mingi anazunguka tu, anazunguka, tunamwambia enda ucheze huko kwa uwanja, hataki. Hapa tu kwa madarasa akikoili, akisumbua walimu. Nawaeleza watu wa TSC Malinya, mimi binafsi kama Ann huyu, nimewahi ingia hiyo ofisi mara mbili kama mzazi wa Burendwa, nikileta malalamishi Nikitaka kujua ni kwa nini hamwezi mkatusaidia hii shida yenye iko shuleni.
Sa baada ya muda kidogo, Shemi akaanza visanga zake. Mara anakaa, anavaa tai, anasema yeye ako na degree, yeye ndio anatakana kuwa headmaster wa shule, huyu mwingine hafai. Tukashindwa sasa, mbona tabia hii? Sisi headmaster akatulalamikia kama board, tukakaa last year mwezi wa 5, tukaita venye deputy mwingine alikuja mgeni Umi, tukamwambia sasa tumeletewa headmaster, deputy mwingine mgeni wa currently, wewe lazima uende penye umetumwa. Akakataa, haendi. Tumetumia all avenues, local administration, ofisi ya Malinya ya sub county, tumeenda mpaka kwa county, kutoka kuona Shemi atoke kwa shule. Mpaka tumefikia mpaka the family members. Kuna ndugu yake ambaye ni principal wa Shivee, ndio tumemfikia kwake, through the chief, akampigia simu akamwambia, "Tafadhali advise your brother aende penye barua inasema aende, amepostiwa." Ndugu yake akasema Shemi hatoki Burendwa, Shemi atakaa Burendwa mpaka, anaitwa Shikonde. Huyo ndugu yake nilisikia anaitwa Shikonde. Tukafikia Shikonde, tukamwambia Shemi aende penye amepostiwa through chief, akamwambia, ndugu yake akasema Shemi hawezi toka Burendwa, Shemi atakaa Burendwa mpaka penye ata retire akiwa Burendwa. Na akasema nataka Shemi akuwe headmaster wa Burendwa.